Labda pengine unajisikiaje mwanao kuweza kubarikiwa kufunga ndoa kwenye Sangalile?
Najisikia raha sana, yani na furaha.
Unashauri nini? Upendo
Nashauri wao na upendo
na kitu gani?
Baba ungesimama pale pembeni pale kwenye ile maji kwa miguu.
na katika unyumba wao,
Ehe.
Kuna picha na hata kama kitoa wewe umekaa pembeni.
waishi vizuri, waheshimiane.
Hapa na mrekodi.
Hilo ni kitu cha muhimu sana.
Kwa hiyo hapo
Kwa hiyo sasa jambo lingine ambalo la ziada unaweza kuwaeleza kama ushauri?
Wasisikilize maneno ya watu. Mtu akija akimwambia kitu aliangalie kwanza, lakini asilichukulie juu juu.
Naona hapo mmekutana pia na bibi wa mtoto. Bibi anaweza akasemaje kuhusu binti wa leo?
Nashukuru sana siku ya leo kuipata.
Ehe.
Namwambia Mungu asante sana, abariki maharusi.
Mmefurahia kuwasili kwa kufanikiwa bila tatizo na shughuli kwenda salama.
Ndio, namshukuru Mungu.
Namuomba pia baba mzazi wa bwana kijana, mzee
Tunamuomba naye aje hapa tuungane mahali pamoja.
wangu aweze kuongea, anaongee na wakwe zake na wakwe wenzie, anashauri nini?
Wawili matatu.
Nashukuru kwa kunipa binti. Nimekugaia mtoto wa kiume wa kwako sasa.
Na mimi nashukuru kwa kunipa mtoto wa kiume.
Ningeomba mpeane mkono wote watatu.
Ati Mungu atupe nguvu.
Asante.
Asanteni sana.